Vipi mtazamaji na mwana michezo mwenzangu kutokea makao makuu ya ofisi za JAYRUTY, tuko na mtendaji mkubwa na kampuni hiyo Joseph Rwegasira maarufu kama JAYRUTY. Kwema kiongozi?
Kwema kabisa.
Muonekano wako umenitisha balaa, Diadora hiyo.
Yeah, hii ni Diadora.
Nimeona mguu chini kama Diadora, unajua nilikuwa nakuchungulia au nitakuwa nimekosea?
Yeah, ni kweli. Viatu ni Diadora na t-shirt na kofia kama mnavyoona. Diadora.
Okay. Kumbe hizi nazo zipo hizi au upo katika mchakato wa kuzileta?
Hizi soon wa Tanzania watazipata. Kwa sababu tutafungua duka letu kubwa hapa chini hapa. Nadhani watapata hizi vizuri kabisa.
Ndio.
Yeah.
Bwana JAYRUTY, kwanza ni kupongeza sana, hongera sana. Manake juzi kwenye tamasha la Simba Day tumeona bwana watu wamevaa jezi za msimu mpya. Kila mwana Simba mwanachama unaokutana naye unaona amevaa kwa wingi. Tuambie furaha yako baada ya kuuza jezi kwa wingi, lakini licha ya changamoto ile ya watu kuvujisha zile jezi.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata mwitikio mkubwa kwa mashabiki na wapenzi wa klabu yetu ya Simba Sports Club. Na hii inaonyesha jinsi gani Watanzania wanapenda vitu vizuri. Ile jezi ina ubora wa hali ya juu kama vile ambavyo nilikuwa nikizungumza. Na nikasema ubora wa jezi utaujua pale utakapoishika. Kiukweli mwitikio ulikuwa mkubwa na wana Simba wameweza kupata kitu chenye thamani halisi ya pesa ambayo wamelipa. Kiukweli nimefurahi na namshukuru Mungu kwa hilo.
Ndio. Mimi nimezunguka kwenye baadhi ya maduka kupata tathmini namna ambavyo jezi zimeuzika, lakini jezi nyekundu imekuwa na demandi kubwa sana. Unafikiri ni kwa nini jezi hii imekuwa na demandi kubwa zaidi ukilinganisha na hizi nyingine?
Unajua, kulingana na kila mmoja anavyoitazama. Jezi nyekundu ni nzuri sana kwa mtazamo. Lakini hata blue nayo ni nzuri pia na nyeupe ni nzuri. Sasa kwenye biashara haya mambo waga yanatokea. Unajua wakati tuna launch, si ndio? Labda macho ya watu yaliona nyekundu ni bora zaidi. Lakini at the beginning nyekundu hazikuwa nyingi kama zilivyokuwa nyeupe na blue. As the times goes on, ndio maana ilikuwa watu wakichukua nyeupe, nyekundu inaonekana kama zina uchache, lakini kiukweli kwa sasa nyekundu zipo za kutosha, lakini still zimekuwa zikipendwa zaidi. Kwa hiyo nilichosema ni kwamba kila mtu alikuwa na mtazamo wake, lakini ukiangalia color ya nyekundu, blue na hata nyeupe zote ni nzuri, nzuri sana.
Ndio.
Na nadhani wana Simba wengi wanapenda kuwa na jezi zote tatu. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba utavaa nyekundu sana, lakini kesho utataka uvae blue, utakuja kuvaa nyeupe. Yeah.
Bwana Joseph, watu manake itakuwa wewe ni dabi yako ya kwanza kesho kwenye msimu huu kwa maana mpya. Mnaelekea kwenye mchezo wa Kariakoo Derby tarehe 16 dhidi ya Young Africans. Wewe kama JAYRUTY, kitu gani ambacho labda unaweza kupromise kuitia motisha timu yako ya Simba Sports Club kuelekea kwenye mchezo mkubwa huo? Ukiangalia katika michezo ambayo imepita mmeweza kupoteza, kitu gani ambacho unaweza kufanya kuelekea katika huo mchezo kama hamasa?
Kiukweli sisi kama JAYRUTY kwanza tunajivunia kuingia kwenye hii dabi yetu ya kwanza tangu tumekuwa wadhamini wa vifaa vya michezo katika klabu ya Simba Sports Club. Na tuna imani kwamba timu yetu itaenda kufanya vizuri. Nimeiona timu yetu katika mechi ya tamasha letu la Simba Day. Of course nimeona watani wetu nao kwenye tamasha lao la jana. Nikiangalia naona kwamba kuna kila sababu kwamba Simba tutaenda kufanya vizuri. Na sisi kama JAYRUTY tumeona kwamba ili wafanye vizuri, na sisi tumesema tutaahidi jambo.
Eh?
Nataka tuahidi jambo ya kwamba Simba itakaposhinda hii mechi ya tarehe 16, sisi kama JAYRUTY tutatoa shilingi milioni 100 kwa ajili ya wachezaji. Kutatoa 100 million cash kwa ajili ya wachezaji ambao wataiwezesha timu yetu kupata ushindi ule, sababu ni ushindi muhimu sana kwetu. Na vile vile natoa ahadi kwa kipa, kwa clean sheet atakayopata, clean sheet tutampatia milioni 10.
Kwa hiyo sasa nadhani sisi kama
Nje na ile milioni 100 ambayo umeitoa kwa timu, kwa kipa atapata milioni 10.
nje na hiyo milioni mia moja, 10 million. Kwa hiyo itakuwa ni milioni 110, si ndio? Kukiwa na clean sheet. Lakini tukishinda bila clean sheet basi itakuwa milioni 100.
Milioni 100.
Yes. Na hii ni kwa ajili ya kumotivate wachezaji. Najua klabu ina utaratibu wake, nao wana bonus zao, nadhani watatoa, ila sisi kama JAYRUTY, kama ni watu ambao tuko part and parcel na Simba Sports Club, mimi kama mkurugenzi mkuu nimeona hii kwa kuanzia inafaa kutia motisha kwa wapiganaji wetu.
Ndio.